Walipokaa pale, maandiko inasema ati wale walinzi wote wakawa wafu. Ninatabiri asubuhi ya leo, anayekalia maisha yako, ambaye amebeba picha yako, ambaye amebeba majina yako, anakuwa wafu, atachanganyikiwa, atahangaika vile anavyokuhangaika, hata kama picha yako iko ndani ya makaburi, kwa sababu ya neno la Bwana hauko makaburini tena. Hiyo shimo uliwekwa inakutoa kwa jina la Yesu, inapasua hiyo jeneza, inapasua hiyo chupa ambayo waliweka majina yako, hawatakuweza kwa jina la Yesu. Kama unaamini say yes.
Hey.
Nani huyo analala hapa? Nimpige kofi.
Huyo analala.
Nani? Simama kidogo. Haleluya. Patia Bwana makofi. Unajua Yesu alipofufuka, wale watu wakakuja wakakaa, wakaambia maskari namna hii. Watu wakiuliza ameenda wapi, sema watu wao wamekuja kufufua usiku mkiwa mnalala. Ninatangaza kwa jina la Yesu. Asubuhi kesho, mahali walikuwa wamekuweka hawatakupata tena, hawatakupata hapo, hawatakupata hapo. Andiko inaniambia wakachukua sanduku la Bwana, wakabeba agano la Bwana, wakaweka karibu na Dagoni zao. Asubuhi na mapema, hizo Dagoni zote zilikuwa zimevunjika, zilikuwa zimepasuka. Ninatangaza kwa jina la Yesu, mahali picha yako imewekwa, mahali pesa yako imewekwa, katika jina la Yesu, asubuhi na mapema.